Kungoja elections ni kujikaranga na mafuta yetu wenyewe.
We guys, umesikia chenye IEBC imesema ama wewe bado uko tu pale unasema oh, niko kadi, niko kadi na bado hauje verify kama bado uko
Guys, ni kama hatuko kadi tena. Kuna mtu amemention, nikaenda kucheck nikapata pia yangu nimetolewa. Let me show you. Na mwende muangalie zenyu, ni kama hatuko kadi.
Kadi. Kwa sababu gani? Watu wanadhani ati venye IEBC imesema oh, watu wa kuanzia 2012 and below wenye walipiga kura 2013 mwisho na kurudi nyuma na wenye wamepiga mpaka juzi.
Unajua mnatuona ni kama tulizaliwa asubuhi, si ndio?
We must rise in 2027. No more corrupt leaders.
Register imepotea, sio? Si ndio? Mnatuona kondoo sana.
Yani kama you are registered, sijui kama unaelewa, kama you have been registered 2012 kurudi chini, you must check out kama uko kadi ama uyuko. But now unajua kitu funny ni mimi saizi ni siuko kadi, nimeenda nikapata sijui jina zangu yes ziko pale, but ukiangalia polling station mali nilipigia kura yangu ya mwisho juzi hayuko.
The Wafula Chebukati of 2027, IEBC Chair Erastus Ethakon, sat somewhere with a group of fools who have got bad intentions in this country, and they ran in a conclusion whereby they said any registered voter as from 2012 going downwards, let them go and deregister again, because they feel like some of these voters, they have got no expiry date on their ID, and some of them, they are voters but they are dead.
Okay guys, let me walk you slowly by slowly hapa hivi ndani ya BIGY TV. My name is Biggie to understand what is going on on IEBC. Na by the end of this video utakuja kujua how to verify kama bado uko kadi ama yuko kadi, because tunataka kila mtu akae akijua niko kadi ama si yuko kadi, uanze kuishughulikia mapema. So stay tuned. If you like this type of content manze, make sure ume like alafu ume comment the video. Let's go.
Youths are shocked they can't find their details on the IEBC portal, yet they recently registered as voters. The reality is
This thing IEBC, you must answer the people. Majina zinaenda wapi? Registration zinaenda wapi? Because tell me why these people wenye wanasema ati wakukua nini, their details, their data iko wapi? Kwa sababu hao watu wamevote since independent.
IEBC chairman, wacha nikuambie hivi, mimi nimepiga kura kuanzia wakati wa Moi, nimeingiza Kibaki term zake mbili, nimepiga kura kwa Uhuru, nimepiga kura juzi kuingiza Ruto. Sasa mimi tayari niko kadi, na mkianza kusema ati sisi tena turudi kwanza kujiandikisha upya, na sisi tayari ndio hii hapa hivi, kadi yangu hii hapa. Kwa nini? Najiuliza kwa nini? Swali ni kwa nini? Mimi kwa siasa niko na mambo mbili: kucampaign mrengo wangu ipite, na namba mbili ni kuconvince vijana waende wakate kura wenye hawajakata kura. Na mimi tena nikate kura mara ya ngapi sasa? Kuna shida gani hapo? Mbona hauwezi kujitokeza wazi kutuambia kuna shida gani ndio turudi tena kukata kura? Iko mambo gani? Kama ni hiyo ndio propaganda mnataka kuiba kura, tunaambia nyinyi jamani, mjichunge sana. Na raundi hii sisi tuko macho sana kwa mambo yenu ya wizi wa kura.
Hao watu wameishi wakipiga kura, so mbona saa hizi 2020, 2027 ndo inakuwa ina happen ati hawatapiga kura kwa sababu huenda ikawa nini zao iyuko. Na that guy kumbuka, amepiga kura juzi ndo asimamishe Ruto.
Hatujai kuona hivyo wakati ingine, maana register ya IEBC ni ile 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 tulivote nayo 2013, 2017, 2022 na hatujai badilisha ID zetu. Kitambulisho ni ile ile, kura tuko nazo na tulijiandikisha. Hatuoni sababu yoyote ya kufanya sisi tena tuende tukaregister upya, na kuna watu wale wanaregistiwa saa hii na ni wengi. Kwa hivyo wale watu tuna estimate wajiandikishe kama ni milioni 7 ama ni milioni 6 Gen Z au ndio wanaweza pewa nafasi wajiandikishe tena, lakini sisi register ziko na majina yetu iko. Kwa hivyo sioni sababu kama hakuna maneno ingine ya kufanya irregularities, sisi hatuoni haja ya kujiandikisha tena. Kwanza watuambie wamepiga msasa hiyo register, ndio watuambie sasa kama hawaoni haifai, watuelezee Ndio sasa watuelezee sababu ya kujiandikisha upya.
Unajua kuna kitu ingine tena inashangaisha because IEBC saizi ishatoa statement yenye kila mtu ulisikia wakisema aje, no phones, no laptops be allowed wakati ya election 2027.
So you start wondering, why will they ban phones in polling stations? I thought voting was a transparent process and everyone was allowed to express themselves freely as long as it doesn't interfere with anything. So banning smartphones looks like you people want to keep these things secret. It is now bringing more suspicion and it is raising questions because why will you ban phones in a polling station?
Wacha hivyo umekauka, utakuwa rigid kama kisiki. The people's IEBC. Hiyo IEBC yenu mkihesabu, hata sisi tunahesabu. Hizo polling station tutaingia na miwani ya Ray-Ban, tutaingia na hizi simu, tutaingia na power banks, speaker, takataka yote tutaingia. Let me remind you, the sovereign power belongs to the people, not you. Si ulishika hiyo katiba ukasema I will protect. Aha, same one itakutoa tu kwa hiyo kiti. Sawa gadhe? Tumeelewana, hata tusipoelewana. Kiti sio yako, utatoka tu.
Na this whole time watu wamekuwa wakienda na masimu zao, watu wakiwa wakienda na manini na kila kitu zao. But why now? Kwa nini saizi waseme ati hakuna mtu ataruhusiwa kuingia na simu kwenda kupiga kura 2027? Why this election look like very special? Why? Kwa nini muna doubt? Kwa nini mko na wasiwasi IEBC? Kwa nini mko na wasiwasi? Guys, IEBC, huyu chairperson Erastus Ethekon, you must answer some question because saizi you already lose the nini? You already lose the trust of Gen Z, the trust of Kenya. Ushapoteza. Hakuna saizi mtu anakuamini.
Kwani ile data ama wale watu walichukua IEBC yenye ilikuwa inachukua, yenye ilianzisha wakati uchaguzi wa kwanza ulifanywa, wamekuja hivi na commissioners zote na commission zote. Sasa hii ya 2012 kizungumkuti ni gani? Shida iko wapi? Lazima mwenyekiti wa IEBC aelezee Wakenya kinagaubaga na wa aswa akalishe chini hawa vijana wadogo Gen Z awaelezee ni wapi shida iko wapi. Manake hatutaki pale mbele kupata shida, hatutaki kuenda ukienda pale kwa registration unapata jina yako haliko, lakini miaka 10, miaka 20 umekuwa ukichaguana. Lazima hapo chairman aweze kukaa chini afanye mkutano, hata kama ni Kasarani, aite vijana wote awaelezee ni wapi kama kuna shida. Lakini kama tunasema tuko kadi pande hii, lakini halmashauri kuna mwingine ako na kadi pande ile, shida tutakuwa nayo nchi yetu.
We, na kumbe kura kunaibiwanga. Umesikia hiyo story ya yule kijana anatoka huko Mombasa ambaye anajiita nani? Morris Kioko, a 27 years boy. Huyu jamaa hajawahi piga kura mali popote tangu, hajawahi piga kura yoyote. So this boy amejitokeza saizi akasema, kwa sababu kuna wimbo ya Niko Kadi, mimi nataka na mimi nikuwe kadi, wacha niende ni register for the first time. Wakati imefika pale kwa poll, kwa nini kuregister, anapata yeye alikuwa anajaribu kuverify details zake, anaambiwa wewe unapiganga kura bwana. Wewe unapiganga kura miaka kadhaa umekuwa ukipiga kura na kura yako iko wapi? Iko Garissa. This boy anasema mimi yeye mwenyewe hata hajui fika Garissa, hata hajui Garissa kunakaa aje, hajui hata weather ya Garissa, hajui onja chumvi huko, hajui kojoa huko Garissa. Lakini saizi anaambiwa ati wewe unapiganga kura Garissa mara kadhaa. But the funny thing is that jina ni yake, ID number ni yake, details ni yake, but picha yenye huwa inapiga kura ni ya Msomalia.
Kijana mwenye umri wa miaka 27 kutoka Mombasa anaelezea masaibu aliyopitia wakati alipofika kujisajilisha kuwa mpiga kura kwa mara ya kwanza. Morris Kioko ambaye ni mzaliwa eneo hilo anadai kwenye sajili ya kura alipata data zake na kusahihisha kwamba aliwahi kujiandikisha na kupiga kura kaunti ya Garissa, hatua ambayo imemwacha njia panda. Kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, kisa hicho ni cha kushangaza, wakimtaka Kioko afike mbele yao kwa uchunguzi zaidi.
Kituoni kila wakiverify details zangu zinasema mwaka huambatani, so ikabidi niende ofisini. Kufika ofisini wakiangalia ID yangu iliregistiwa na mtu ambaye yuko Garissa, sura ni Msomali, lakini majina kamili yote ni yangu, ID number ni yangu, lakini sehemu ya kupiga kura si zangu. Kila kitu imebadilishwa.
Anadai aliwahi kufanya kazi kaunti ya Tana River katika shirika la kitaifa kwa huduma ya vijana NYS.
Data za IEBC kutoka kwa mtandao zikionyesha kwamba yeye ni mpiga kura katika kituo cha Kone ECD, wadi ya Jarajara, eneo bunge la Balambala, kaunti ya Garissa.
Kitambulisho changu nilichukua mwaka 2016. Sijai register. Kura ya kwanza sikupiga. Nilikuwa nafanyia NYS, so sikuweza kujiandikisha. After huko sasa hii ndio ilikuwa mwaka wangu wa kwanza nilikuwa nataka kujiandikisha. Lakini nikienda kuangalia napata mambo ni tofauti vile nilivyokuwa natarajia.
Msomalia ndio huwa anampigia kura. Hey, IEBC bwana.
We are telling Erastus Ethekon Edugu one thing. Erastus Ethekon Edugu, we endelea na kudelete. Endelea na kudelete watu kutoka katika register ya IEBC. Endelea tu kudelete. Lakini tunakwambia ukidelete ukae ukijua hatutaenda kuchukua tena. Kwa sababu hiyo ni shughuli tulimaliza. Mimi nimeenda nikaangalia yangu, nikaona mmenitoa katika hiyo polling station. Ala, mumenitoa. Mumetoa. Hey, wacha tukuambie namna hii. Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Initially nilikuwa nimeconfirm na ma details zilikuwa ziko sawa. Saa hii nimeconfirm ati naambiwa NA not available. Wacha tukuambie namna hii. Wacha kucheza na mambo ya siasa ya Kenya. Unakasirisha wananchi. Hii nchi ni ya Wakenya wote. Sijui ni nani anakutuma katika hiyo register. Anakuambia enda ukadelete hawa wasee katika hiyo register ya IEBC. Sijui ni nani anakutuma.
Na saizi data zake zionekani. Where is our nini? Kama mimi yangu nimeenda kuverify napata polling station sina. Na nimepiga kura juzi. Where is the polling station? Inaandika null. My details iko but polling station iko null. Mbona saizi happen utapata maybe ime happen unapata sasa polling station yangu ndaekewa kwingine mali sitaweza kureach. Pengine hivyo ndo wana plan. Some ghafla data zirudi alafu upate mimi mtu kama mimi ati nimeplesiwa nafaa kupigia kura Mombasa. Aya, police station yenye itawekwa hata sijui hiyo kashule katakuwa wapi. Kitu kama hiki happen sasa nini itafanyika? Kwa sababu we run out of time. IEBC chairperson, you must be clear, you must be focused, kwa sababu we know kila mtu anajua IEBC is independent. But siku hizi ni kama hata haijakuwa independent tena, kwa sababu tell me why, where is this person come from?
The chairman of the IEBC admitted in parliament he did not apply for the job.
Erastus.
Yes. How did he find it?
He was approached.
Yes. So who is creating the referee?
The person who approached him, who gave him the job.
Yes. And who is Erastus Ethekon? He has worked in the office of Nanok as chief of staff. He's related to Nanok. Where is Nanok working? At State House.
At State House.
So three people sat and decided that no, this one will be the chairman.
And we can control it.
Yes.
Kwa sababu swali nyingi saizi inaanza kujiulizwa tuki back down, wakati kuna MCA mmoja, kuna Oscar Sudi ashaisema hata msipo vote tuta add, hata vote zisipojaa tuta add. Haya, kuna Samson Cherargei pia ashaisema the statement like that. Kuna that woman mwenye alianzisha hiyo statement, a woman rep, a woman representative, sikumbuki ni wa wapi, alishawahi tuambia wazi kwa mkutano, jua ikiwaka watu wakimsikiza, even if hamuta vote, even if the vote hazitajaa, we will add the vote until the Ruto asimame for two term. Hatukatai story ya two term, hatukatai story ya one term, hatukatai story ya nani atakuwa president, but we are focusing with independent electoral and boundaries, IEBC.
Ladies and gentlemen, we have a new IEBC saga, and the big question is, do you think IEBC is compromised? Now, there is some revelation which is coming out that the IEBC chair, Erastus Ethekon, is actually related with Josphat Nanok, who is the current deputy chief of staff at State House. Now, listen to this story. I searched at Gemini to see whether it is true. Now, the relationship between Erastus Ethekon and Josphat Nanok even goes further deeper, because Ethekon used to be the chief legal advisor to Josphat Nanok when he was governor of Turkana. And activist Joachim Simiyu has also revealed that Erastus Ethekon never applied for the job of being IEBC chair He was only approached by unknown people.
IEBC, why are you confusing us now? Why are you putting some rules yenye hazi exist saizi? Kwa nini mna put the masheria zenye hazi exist?
IEBC, naingia kukula. By the time namaliza kukula, mkuwe mumerudisha data yangu. Mkuwe mmerudisha. Because by yesterday my data was okay. Mi naiangaliaga daily. Na msikuja hapo kuniambia maneno ya oh sijui nini nini, maportal, I don't want to know. By the way, mtoto wetu, mi najua niko kadi rekejeke na there is nothing that is going to stop me from voting this coming election. Ala, murudishe data, naenda nakula, namaliza. By the time namaliza, mkuwe mmerudisha hiyo data yangu. We.
Unajua kuna watu wengi by the way details zao zimepotea.
Kenyans, as we continue with Tuko Kadi, just know that hii paper haimaanishi uko kadi.
Ndio maana hata mimi nataka nikujulishe venye utakuwa una verify details zako, kwa sababu unaweza stukia umeweka ukijua uko kadi, ifike date ya kupiga kura hiyo night unapata details zako haziko. So you need to check out your details day by day, as long as uko na kabundle ya kuingia TikTok, before uingie check your details kwa IEBC kama iko, verify your details kama iko sawa, iko correct. Ukishatoka hivi online pia verify, kwa sababu saizi hatutaki mchezo. What we want, tutaki kujua ni nani atakuwa president, unaona, but we need ku protect our kura saizi. This time round we protect our votes. Tunataka round hii tujue voti zetu zimefanya kazi, unaona, tunataka tujue kura zetu zimefanya kazi kwa sababu
We must rise in 2027. No more corrupt leaders.
So guys, kama unataka kujua kama bado uko kadi na you are verify, enda tu pale kwa Chrome ama kwa Opera Mini ama kwa Google uandike verify.iebc.ke. Unaona, enda uandike verify.iebc.or.ke, alafu pale hivyo itakuletea details, uweke ID yako na uweke namba yako ya nini, matarehe zako za kuzaliwa, the date of birth, nini nini za zinakuanga pale kwa kitambulisho yako, weka that thing, alafu ndo utajua itakuletea details zake. So ukiona pale imekuletea sijui kwa mali ulikuwa unapigia kura polling station imekuandikia null null, jua yuko kadi hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Anyway guys, thank you manze for watching this video until hapa hivi. Mimi nawapenda sana and keep subscribing, keep liking the video if you like this type of content. Usikose kushare na itakuwa poa tu sana. My name is Biggie, hapa hivi ndani ya BIGY TV.
I want to tell Ethekon, let me hope that this is of goodwill and good intention to the people. But if not, let me also remind you a little bit that you are dealing with a country that has got angry Gen Zs, people who have got heavy heart, people who are already on a mission. The youths that have been actually looked down upon because they say they don't vote. Now they have come clear to look for the voter's card. Don't joke around with the results, or maybe if you're working for someone, it's going to be messy, noisy with the casualties. Don't go give them a leader they don't want, because you'll be running helter-skelter in this country. Remember, the president will not come to save you, and the other leader. Ethekon, he who goes to bed with an itching anus must also be prepared to wake up with smelling fingers. This is not a time ya akina Kivuitu, Hassan, Chebukati. Let me hope you learned from Msandos. His hand was chopped over times back. Ethekon, ask Marijan Hussein Marijan why he decided to flee, why he decided not to be part of this game. We don't want to have a country whereby you will be giving out the election results from Uganda, Tanzania or Somalia, or maybe in Boni Forest, hidden somewhere. Please, we need a peaceful country. These are youths that are advocating for good governance. These are people that are advocating for good leadership. An enemy should always remain to be an enemy. You cannot be an enemy and a friend at the same time. And to the youth, no matter how good an enemy is, if he or she comes your way and is smiling, don't lower your weapons. Be ready. We have got something to do. If they are going to steal, tutaiba. Kama wanaenda kutangaza, tutatangaza. We have got what we call People's IEBC.
Itakuwa mbaya. This kind of games, and you are giving people a certain region, oh, this one should be the target, this one should be the target. Bro, unajipiga own goal. You see this president that wants you to work for, atakuruka. He will flee. He will go and hide somewhere in Sugoi. He will not be there to help you. You will be dealing with the people, mundu khu mundu. We lost our son Musando with this kind of games. So if you really want to go the same way, go and joke with the will of the people. You can never stop a message of whose time has come. I'm seeing some group of fools saying Mount Kenya has been targeted. Mount Kenya is not about Mount Kenya. It's not all about Rift Valley. It's not all about Luhya people. We are all looking for good leaders. So if you have got an intention of fighting the people of Mount Kenya, go and fight it on your own. Ni mbaya.